Aina za maneno. Tuna aina nane za maneno: nomino, vivumishi, viwakilishi, vitenzi, vielezi, vihusishi, vihisishi na viunganishi. Kila aina nane ya maneno iko na herufi yake kubwa. Nomino huwakilishwa na herufi na, vivumishi va, viwakilishi wa, vitenzi ta, vielezi e, vihusishi ha, vihisishi i na viunganishi u. Kwa hivyo katika aina zote nane za maneno tutaangalia moja baada ya nyingine. Tutaanza na aina za nomino, pia huitwa majina. Ni neno linalotaja kiumbe, kitu, hali, mahali, tendo na dhana na kadhalika na vitu vingine vyote. Kwa hivyo kwa kifupi nomino ni majina. Tuko na aina za nomino au majina, tuko na aina mbalimbali. Tutaanza na kwanza, nomino za pekee ambazo hutaja vitu kwa kutumia jina la kipekee, yaani haifananishwi na kitu kingine. Kwa kawaida hutangulizwa kwa herufi kubwa. Kwa mfano, majina ya watu kama vile Kamau, Aisha. Kwa hivyo tuko na Kamau, hakuna Kamau mwingine mfano wake. Aisha ni yeye pekee, ndio maana tunasema nomino za pekee. Mfano wa pili, mahali kama Mombasa, Kakamega, milima Kilimanjaro, siku Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu. Kwa hivyo hizo ni siku za kipekee. Aina ya pili ya nomino, nomino za kawaida au jumla. Majina yanayoonyesha umbile la jinsi moja, kwa mfano gari, kalamu, kitabu. Kwa hivyo kwa kifupi, nomino za kawaida ni majina tu ya vitu vya kawaida kama simu. Lakini tukisema simu ya Samsung itakuwa ni ya pekee. Lakini ukitaja tu simu, simu itajulikana ni simu. Tuko na aina nyingi. Mwanafunzi. Mwanafunzi ni yote, lakini ukitaja Aisha itakuwa ni wa kipekee. Kwa hivyo mwanafunzi ni la kawaida, ukitaja Aisha itakuwa ni la kipekee. Nomino za jamii au makundi ni majina ambayo yako katika makundi. Kwa hivyo huwezi kupata kuwa ati jina hili liko kwa mtu mmoja, ni makundi, vitu ambavyo vimejikusanya. Mfano, halaiki ya watu, bunge la mawaziri, bunda la noti. Kwa hivyo kila kitu iko katika makundi, si kitu kimoja pekee. Nomino za wingi, mfano majina ya vitu visivyoweza kuhesabika, kwa mfano maji, marashi, chumvi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuhesabu, nywele na kadhalika. Nomino za dhahania, tuko na majina ya viumbe au vitu visivyoweza kuhesabika, kushikika, kuonjeka na kugusika au hata kuonekana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvishika, kuviona, kuvionja, kuhesabu na kadhalika. Kwa mfano malaika. Malaika hatumuoni, tunasikia tu kuna malaika. Amani, kuwepo na amani. Amani huwezi kuishika, huwezi kuigusa, huwezi kuiona. Mfano mwingine ulafi, roho, wazo na mengi mengineyo. Nomino za vitenzi jina ni vitenzi vyenye kiambishi awali kuu ambavyo huweza kutumika kama nomino. Kwa hivyo kawaida nomino za vitenzi jina ni vitenzi. Mfano cheza. Cheza ni kitenzi, lakini ukiweka kiambishi kuu mbele yake inakuwa kucheza. Kwa hivyo kucheza itakuwa ni nomino za vitenzi jina. Kwa hivyo hizo ndo aina za nomino. Aina pili ya maneno viwakilishi ambao huwa ni herufi wa. Ni viambishi au maneno yanayotumiwa badala ya nomino. Tuelewe kuwa ni kiambishi au maneno. Kwa hivyo viwakilishi inaweza kuwa kiambishi au neno zima. Mfano wa kiambishi kama a ni kiambishi ambacho tunajua ni kiambishi cha nafsi, au tunaweza kusema ngeli ya awa kama amekula, ame me tunasema ni hali timilifu, iko ni kiambishi. Kwa hivyo hivi viwakilishi vinaweza kuwa viambishi au inaweza kuwa neno zima. Amekula ni neno, lakini ndani ya neno tuna viambishi. Kwa hivyo kiwakilishi ni kiambishi au maneno. Mfano, aina za viwakilishi. Cha kwanza, viwakilishi viulizi, yaani vile ambavyo vinauliza. Tufahamu kuwa viambishi au maneno yanayotumiwa badala ya nomino katika sentensi. Ikiwa hakuna nomino, tuna kiwakilishi.
Mfano, Aisha ameenda sokoni. Tukimtoa Aisha, Aisha ni nomino, tutasema yeye ameenda sokoni. Kwa hivyo, ikiwa hakuna nomino katika sentensi, tuna kiwakilishi. Hatuwezi kuwa na sentensi ambayo ina nomino na kiwakilishi. Ati Aisha yeye ameenda sokoni. Haa. Aisha ni nomino, yeye kiwakilishi. Kwa hivyo kiwakilishi kinatumika badala, ama kwa Kiingereza tunasema in the absence of a noun tunaweka kiwakilishi. Kwa hivyo yeye ameenda sokoni, yeye itakuwa ni kiwakilishi. Aina za viwakilishi. Ya kwanza, viwakilishi viulizi. Kuna viwakilishi ambavyo vinauliza tu. Mfano, kipi kimepotea? Labda ni kitabu kimepotea, lakini badala ya kusema kitabu tunasema kipi kimepotea. Kwa hivyo umeuliza kipi kimepotea. Kwa hivyo ni viwakilishi viulizi. Aina ya pili, viwakilishi vya a unganifu. Mfano, cha mlevi huliwa na mgema. Labda ni kikombe cha mlevi, lakini madamu hatuna kikombe nomino, tunaweka nini? Kiwakilishi ambao ni cha mlevi huliwa na mgema. Aina ya tatu, viwakilishi vimilikishi. Mtu anayemiliki kitu, yaani kama kitu ni changu, chako, chake. Mfano, chako ni kipi? Badala ya kusema kitabu ni kipi ambao ni nomino, tunatumia kiwakilishi, itakuwa ni chako ni kipi. Aina nyingine ni viwakilishi vya sifa ambavyo vinatoa sifa, kusifu kitu. Kwa mfano, cheusi kiliraruka, labda unarejelea kiti cheusi kiliraruka, lakini badala ya kusema kiti tunasema kiwakilishi ambao tunasema nini? Cheusi kiliraruka. Aina nyingine ya viwakilishi ni viwakilishi vionyeshi au viashiria, yaani kuonyesha kitu, kuashiria. Kwa mfano, hii, hiyo, ile, ama hichi, hicho, kile. Kwa hivyo katika viwakilishi vya sheria tuko na viwakilishi vya sheria vya karibu, wastani na mbali. Kwa mfano, hii ni ya nani? Kwa hivyo hii ni karibu, kwa kiko karibu hapa. Tukisema hiyo ni ya nani, kwa iko wastani, mbali kidogo. Tukisema ile ni ya nani, hiyo iko mbali. Kwa hivyo katika viashiria tuko na aina tatu, kuna vya karibu, wastani, mbali. Ambaye aliniibia ninamjua. Kwa hivyo amba ni mzizi, ambaye hiki ndio itakuwa ni kiwakilishi kirejeshi. Ambaye aliniibia ninamjua. Aina nyingine ya kiwakilishi, viwakilishi vya idadi, yaani kuna idadi kamili au halisi na idadi isiyodhihirika au jumla. Kwa hivyo idadi kamili au halisi, yani tunasema ni specific, ni idadi inayohesabika, yani unaweza kuhesabu. Kwa mfano, wanne wameenda. Kwa hivyo ni wanne tu, hawajazidi hawajapungua, ni hawa hawa wanne wameenda. Idadi isiyodhihirika au jumla, hatujui kamili idadi yake, yani haidhihiriki. Mfano, ni idadi isiyojulikana uhalisia wake au ni ngapi. Kwa mfano, wachache wameenda. Wachache labda ni 10, 15, 20, lakini ni wachache wameenda. Kwa hivyo ni idadi ambayo haijulikani. Kwa viwakilishi vya idadi kuna idadi kamili au halisi na kuna idadi isiyodhihirika au jumla. Viwakilishi vya ngeli. Kwa hivyo tuna ngeli, tumefanya ngeli za nomino, tuna ngeli awa, lia, ii, ui, uzi. Kwa hivyo mfano, liliiva jana. Kwa hivyo hapa li, hii ni ngeli, itakuwa inarejelea nomino fulani kama embe liliiva. Kwa hivyo li liiva jana. Viwakilishi nafsi tuko na ni maneno au viambishi vinavyotaja nafsi. Kuna nafsi huru na nafsi tegemezi au viambata. Kwa hivyo tuko na nafsi tatu katika Kiswahili. Tuko nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo tutaanza na nafsi huru. Katika nafsi huru pia tuko na nafsi tatu. Kuna umoja na wingi. Nafsi ya kwanza mimi, kwa wingi itakuwa sisi. Nafsi ya pili wewe, kwa wingi itakuwa nyinyi. Nafsi ya tatu yeye, kwa wingi itakuwa wao. Kwa hivyo hizi tunaita viwakilishi nafsi huru, yani vimejisimamia vyenyewe. Mimi ni mimi tu, si mwingine. Sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao. Kwa hivyo nafsi huru havitegemei viambishi kabisa.
Kwa mfano, yeye ni mtiifu. Kwa hivyo yeye itakuwa ni nafsi huru. Nafsi tegemezi au ambata, kuna umoja na wingi. Kwa hivyo nafsi ambazo zinategemea, hivi ni vile viambishi vinavyotegemea. Katika nafsi huru tumesema mimi, kwa hivyo hiyo ni nafsi huru. Lakini sasa katika nafsi tegemezi itakuwa mimi ni, yani nimeenda. Kwa hivyo ile ni ndio itakuwa nafsi ya kwanza ambayo ni kiambata. Mimi ni, kwa wingi itakuwa sisi tu. Nafsi ya pili wewe u, kwa wingi itakuwa nyinyi m. Nafsi ya tatu yeye a, kwa wingi itakuwa wao wa. Ndio maana tunasema viambata inaambatanishwa na kitenzi. Nimeenda, tumeenda, umeenda, mmeenda, ameenda, wameenda. Kwa hivyo nafsi tegemezi inategemea viambishi vingine. Kwa hivyo tuna nafsi huru na nafsi tegemezi. Kwa mfano, walisahau kumwambia. Kwa hivyo hapa kiwakilishi nafsi itakuwa ni wa. Hiki ni nafsi kiambata. Na mwisho ni viwakilishi vya pekee. Hutoa taarifa kuhusu nomino kwa njia ya pekee. Kwa hivyo tuelewe kuwa hivi viwakilishi vya pekee ni mizizi na kila mzizi una maana yake. Mfano wa kwanza, enye inamaanisha nini? Umilikaji, kwa mtu anamiliki. Kwa mfano, mwenye macho haambiwi tazama, mwenye. Kwa hivyo anayemiliki macho, mtu yoyote ambaye ana macho haambiwi fanya nini? Tazama. Kwa hivyo ukiona mwenye, kwa hiki ni kiwakilishi chenye kuleta dhana ya umilikaji. Kwa hivyo kwa mtihani ukiulizwa swali uonyeshe kiwakilishi katika sentensi na ukaona mwenye, lazima uandike mwenye kuonyesha dhana ya umilikaji, upige mstari hivyo. Mzizi wa pili wa enyewe kuonyesha maana nini? Kusisitiza. Ukiona imetumika enyewe kwa unasisitiza. Kwa mfano, yenyewe yaliiva jana, yaani hayo tu, si mengine, yenyewe yaliiva jana. Kwa hivyo unasisitiza kwa yenyewe, unarejelea hayo hayo. Mzizi ote bila kubakisha. Kwa mfano, chote kiliharibika, yaani kubakisha chochote, labda ni chakula chote kiliharibika. Mzizi oote bila kubagua, kumaanisha kuwa haubagui. Kwa mfano, popote nitaenda ama matatu yoyote nitapanda. Kwa hivyo utasema katika kiwakilishi yoyote nitapanda, haubagui wala uchagui. Kwa hivyo ukiona mzizi oote ni kuwa inaleta dhana ya kutobagua. Mzizi ingine, baadhi ya vitu. Kwa hivyo inaleta dhana ya baadhi, kuna hivi na vingine. Kwa mfano, ametorokea kwengine, yaani ametoka huku akaenda kwengine. Kwa hivyo baadhi. Ya mwisho ni ingineo, mbali na au zaidi ya. Kwa hivyo huleta maana ya mbali na au zaidi ya. Kwa mfano, nyingineyo niliweka katika chakula, yaani kuna hii na nyingine pia. Kwa hivyo viwakilishi tumesema kuwa ni badala ya nomino. Kwa tumefanya aina za nomino na aina ya viwakilishi. Tukasema nomino ni majina na viwakilishi ni badala ya nomino, yani in the absence of nomino tunakuwa na kiwakilishi.